Habari marafiki zangu wote ambao unaendelea kufuatana nami katika maktaba yetu hii ya James Digital Library. Leo ninakuletea somo ambalo tumekuwa tukisubiri kwa hamu linalozungumzia siasa za kanisa. Siasa za kanisa ama kwa lugha ya Kimombo ya Kiingereza tunasema church politics. Church politics. Kwa nini tumeona tujifunze somo hili ama tulipitie somo hili katika maktaba yetu? Kwa sababu miaka hii ya karibuni hapa Tanzania, Afrika na dunia, siasa imekuwa ikiingia makanisani kwa njia ya taratibu sana ama kwa njia ya ujanja mwingi na kuweza kutumika na hivyo kuleta madhara makubwa kwa kanisa na waumini na watu wengine wengi. Hivyo nimeona ni vizuri tukashirikiana tukajua namna siasa inavyopenya makanisani, namna inavyotumika na namna inavyoweza kuathiri kanisa la leo, ili tuweze kuepuka kabisa na kujiinvolve na siasa. Nitazungumza mitazamo miwili ya siasa ama church politics, kwa sababu kuna maswali mengi. Kwa nini uzungumzie siasa? Kwa nini uzungumzie siasa? Kwa kuna mitazamo miwili. Lakini kabla hatujajifunza mitazamo miwili, alafu pia tukaangalia matumizi ya siasa ndani ya kanisa yanakuwaje, tutafsiri siasa. Siasa ni nini? Siasa ni jitihada ama ni mbinu na njia ya kupata madaraka, kutumia madaraka, kuyatunza madaraka, kuyalinda na kuyaendeleza madaraka. Siasa ni jitihada, mbinu ya kupata uongozi, madaraka ama kupata power, influence, watu wakupe power na mamlaka, lakini pia njia ya kupata uongozi, madaraka na kutumia madaraka kuyalinda na kuyaendeleza. Hiyo ndio tafsiri ya siasa kulingana na wanazuoni mbalimbali. Kuna wanazuoni mbalimbali katika sayansi ya siasa ama political science wamedefine namna nzuri kabisa ya namna ya siasa. Mmoja wa wanazuoni huyo ni Max Weber, amejaribu kutafsiri kuwa siasa ni njia ama ni mwelekeo ama zile mbinu, sera na mikakati mbalimbali inayokuwezesha wewe kuyapata madaraka, kuyatumia, kuyalinda na kuyaendeleza. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya kujaribu kuangalia tafsiri ya neno siasa ni nini. Sasa katika kujifunza siasa kuna mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza unasema siasa za kanisa na taifa. Huo ni mtazamo mzuri, mtazamo hasi. Kanisa limekuwa likijiinvolve, ama mtazamo wa kwanza limekuwa likijiinvolve na siasa kwa namna ya kurekebisha serikali ama kurekebisha jamii, kurekebisha wanasiasa, kuwaombea, kuwashauri na kuwaonya na kuwakaripia pale ambapo wanaenenda kinyume na nini? Na maadili ama na unyanyasaji ama na uonevu ama kinyume na Mungu. Kanisa limekuwa likiingilia na kujaribu kushauri, kuonya, kuombea. Hiyo kwa upande mmoja, mtazamo wa kwanza ama wanasema perception ya kwanza ni namna kanisa linavyofanya hivyo, kuombea, kushauri, kukemea mambo mbalimbali. Na hiyo ilikuwa ikifanyika mara nyingi sana hata katika Biblia. Unaweza kuangalia katika Samueli wa kwanza mstari ama sura ya 13, namna ambavyo Nabii Samuel alimuonya na kumkemea mfalme wakati huo, Mfalme Sauli alipofanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, akaweza kuingilia yeye kama nabii akaweza kuingilia na kukemea na kuonya na kumshauri Sauli. Huo ni mtazamo wa kwanza. Mtazamo wa pili ambao ndio hasa nitakwenda kushare na wewe ama kushirikiana na wewe ni namna ambavyo siasa inatumiwa na viongozi wa dini na madhehebu yetu katika kuweza kupata uongozi, kulinda uongozi na kutumia uongozi kwa ajili ya kuliongoza kanisa kiutawala, kiuchumi na kuendesha miradi mbalimbali ya kanisa. Utawala, uongozi na namna ya kuendesha uchumi wa kanisa na mambo mbalimbali. Sasa huo ni mtazamo wa pili. Mtazamo wa pili ni kwamba tunaangalia viongozi wa kanisa sasa, badala ya kujihusisha na siasa kwa namna ya kwanza niliyosema ya kuonya, kukemea, kushauri na kuombea, wao wanajiingiza ama wao wanakopi Zile mbinu za kisiasa kutawala kanisa, kuendesha kanisa na mambo ya namna hiyo. Kwa zile mbinu ambazo zinatumiwa na wanasiasa wa ulimwengu, zile mbinu, mikakati ya kupata uongozi, strategy wanasema, njia, njama, na mambo mbalimbali, ujanja ambao unatumiwa na wanasiasa kupata madaraka, kulinda madaraka na kuendeleza madaraka, sasa umekuwa ukitumiwa na viongozi wa dini ili kuweza kupata uongozi, kulinda uongozi na kuendeleza. Tutaangalia mbinu kadha ambazo kwa sasa hivi viongozi wa dini wanazitumia. Mbinu hizo ni kama zifuatazo, ambazo hizo hasa ndizo zimenifanya nione sasa kanisa limeingiliwa na siasa ama church politics. Tuachane na mtazamo wa kwanza wa kanisa kujiingiza kwenye siasa kwa maana ya kuombea, kushauri na kukemea. Achana nayo hiyo. Sasa tunajifunza namna sasa viongozi wa dini wanavyokopi zile mikakati na mbinu na njia na ujanja wa dunia kuweza kupata uongozi na kuendelea kukaa kwenye uongozi na kuliendesha kanisa. Strategy ya kwanza, mkakati wa kwanza ama njia ya kwanza ambayo inaonyesha siasa imeingia kanisani, ama njia ambayo inatumiwa na wanasiasa ambao sasa hivi pia iko kanisani, ni ushawishi, influence people to vote or to select someone to become a church leader. Mtu anaamua sasa kutumia ushawishi. Hicho ni kitu cha kwanza, ni kitu hatari kibaya sana ambacho kwa kanisa hakitakiwi. Kwa nini hakitakiwi? Kwa sababu kuwa askofu ama kuwa kiongozi wa kanisa hakutaki ushawishi. Lakini ukiona askofu anatumia ushawishi ili aweze kukaa katika nafasi ya uaskofu, anatumia ushawishi aweze kulinda uaskofu wake, anatumia ushawishi wa namna mbalimbali ili aweze kuendelea kutawala, basi jua kabisa kwamba siasa imeingia kanisani, kitu ambacho ni kibaya na hakitakiwi. Jambo la pili, nitakwenda mambo ni mengi, ni kujiandaa, maandalizi. Hiyo ni strategy. Nakupa mikakati inayotumiwa na wanasiasa wa ulimwengu ambao sasa pia inatumika na wanasiasa wa kanisani ili kuweza kujipatia uongozi, kulinda uongozi na kuendeleza uongozi kama tafsiri ya siasa inavyosema, kinyume na maadili ya siasa za kanisa. Kujiandaa. Sasa hivi viongozi wetu wa dini wanakuwa wanapata homa ya uchaguzi, wanakuwa wanapata sintofahamu, kwa wanajiandaa, wanakuwa na mikakati, wanakuwa na mipango. Kwenye siasa kuna kitu tunasema election plan, budget, wanajiandaa. Hata kwenye dini pia tumeona wakijiandaa, wanakuwa na budget, wanakuwa na vitu, maandalizi mengi ambayo yanawatoa sasa kwenye kuwa kama viongozi wa dini, wanakuwa ni wanasiasa. Jambo la tatu, mkakati ni kuwa na mipango mbinu ama mipango kazi ya namna ya kupata uongozi. Utakuta kwenye vyama vya kisiasa wanakuwa na mipango kazi ambayo inawawezesha wao kushinda uchaguzi. Sasa kwenye upande wa dini hatutaki kuwa na mipango kazi ya kutuwezesha kushinda kwenye uchaguzi ambao mtu anachaguliwa labda kuwa kiongozi wa eneo fulani la kidini, kuwa msimamizi labda wa eneo fulani, ama hata kuwa askofu, hatakiwi. Lakini sasa yapo, ni kitu kibaya sana. Ndugu yangu msimamizi wa kanisa fulani, madini fulani, dhehebu fulani. Huku kwetu hiyo tunatafsiri kama ni kupenya kwa siasa kwenye kanisa ama church politics. Jambo lingine la kisiasa ambalo kwa sasa hivi limeingia ni technical aids ama tunasema misaada ya kiufundi. Pia sasa hivi inatolewa na viongozi wetu wa dini, misaada ya kiufundi, tunasema technical aids, kama moja ya ushawishi. Unakuta kiongozi anakwenda mahali fulani, anatoa misaada, anatoa zawadi, anatoa vitu mbalimbali vya kuwashawishi watu, bila kusema kama anashawishi, lakini anavyotoa unaona kabisa huu mwelekeo wake kwa watu wazima kwamba hapa kuna kitu kinatafutwa, ambacho pia kinafanyika kwa wanasiasa wa ulimwengu ambao sio wa kanisani. Ni kitu kibaya sana. Nakwenda kwenye jambo lingine.
Kuna unproductive aids. Mwanzo nilisema misaada ya teknikali ama technical aids, lakini jambo la pili ni unproductive aids, misaada isiyokuwa na tija. Misaada isiyokuwa na tija ni nini? Misaada isiyokuwa na tija ni ile misaada ambayo mtu anatoa kwa ajili ya kurobo akili ya mtu, ya kuiba akili ya mtu. Haina, sio productive, haina tija. Kwa mfano, mimi nina shida ya mahali pa kuishi. Nina shida ya mahali pa kuishi. Wewe unakuja pale unanipa nguo, unanipa t-shirt. Kwa mimi sio productive. Sio productive. Hainisaidii. Misaada hii inatolewa sana na wanasiasa. Anakuja pale anatoa unproductive aid, misaada, unaona kama anawasaidia, anawapenda, anawajali, anagawa t-shirt. Hivyo wanafanya wanasiasa wengi. Anagawa t-shirt, anagawa kanga. Kina mama wakivaa kanga pale wanapiga makofi, wanapiga, wanamshangilia, wanamchagua. Hizo ni siasa. Pia kanisani watu wanataka viongozi kwa sasa nao wanatoa tali sana. Nao wanatoa hizo unproductive aids. Unakuta kiongozi anajua kabisa kwamba watu wa eneo hili, Wakristo wa eneo hili wanahitaji mahali pa kuabudia. Yeye anakuja anawapa kanga. Unproductive aid. Baada ya kusema tutapataje kiwanja ili mjenge, yeye anatoa kanga, toa nguo, toa nini, basi mnampigia makofi, amekuja kiongozi, kiongozi. Matokeo yake, ama kwa lile kundi la watu ambao wanajua watakwenda kumpigia kura, anaweza akawapa vitu tu unproductive. Kama anaweza akawapa tu simu, anawagawia simu, anaweza akawagawia hata vipikipiki kiendesha, anaweza akawagawia vitu tu ambavyo ni unproductive, leo na kesho vimeondoka. Anaacha kufanya misaada yenye kujenga, kwa mfano vitu vya muda mrefu ambavyo vinahitajika, hitaji hasa la mahali pale, agusi hitaji la mahali pale. Unproductive aids ni ile hali ya mtu kukupa misaada ambayo haigusi hitaji, inagusa tu kukuburudisha kwa muda na kucheza na akili yako ili uendelee kumkumbuka. Mara nyingi unproductive aids zinafanya mtu aendelee kukumbuka kwa muda mrefu, na inapofika wakati wa kupiga kura umpigie kura. Hiyo ni siasa. Hiyo ni siasa imeingia kanisani. Sawa. Jambo lingine ni kugawa madaraka. Ni kugawa madaraka. Kwa wale ambao wamesoma zamani, utakumbuka kwenye history tulikuwa tunasoma njia moja ya kuwagawa watu ni kufanya divide and rule method. Divide and rule method. Kwa hiyo kiongozi aliyeko juu labda ni askofu ama sio askofu, ni mtu wa chini yake kidogo ambaye anatafuta madaraka, anataka kupata madaraka, kulinda madaraka na kuendeleza madaraka. Anachokifanya, anafanya rule, divide and rule method. Inakuwaje divide and rule method? Ni mtu ambaye anawakusanya na kugawa madaraka kwa watu. Anatengeneza nafasi. Kama ni kazi, anatengeneza job opportunities, vacancy, anatengeneza. Wakishatengeneza akugawia, wewe utakuwa kiongozi, wewe utakuwa kiongozi, wewe utakuwa kiongozi. Kwa ule uongozi ambao ameugawagawa tayari pale amejihakikishia kwa wale aliogawia uongozi atapata kura zao. Kitu hatari sana. Hiyo ni siasa. Wakati mwingine zile nafasi alizotengeneza hazina maana na wala hazikuwa na uhitaji wa kuwepo, lakini kwa sababu mtu anatafuta kura anafanya divide and rule, anawagawa, anatapanya madaraka. Watu wenye madaraka wanakuwa wengi sana, mwisho wa siku wanampigia kura kwa sababu amepata vyeo, amepata madaraka. Mtu unayempa cheo hawezi kukuacha kwenye kura, hawezi kukuacha. Sawa. Kitu kingine ukiacha kugawa madaraka ni kuongeza maeneo ya madaraka, kuongeza maeneo mapya ya utawala. Yes. Nasema creating new districts and region for administration. Create new districts and region for administration. Mtu anaongeza mikoa ya kiutawala. Kama Dar es Salaam basi kama Dar es Salaam wanasiasa wanatumia sana. Kama Dar es Salaam ina vitongoji fulani fulani, basi ataviongeza vingine na vingine ili kutengeneza, kuibua maeneo mapya ambayo yatafanya aweke watu wengine. Hiyo nayo inafanya yeye aendelee kuwepo madarakani. Kwa maana yale maeneo aliyoyaongeza yatafanya nini? Yatafanya apate wapiga kura wengi. Wanafanya viongozi wa dini wengi kwa sasa hivi. Hiyo ni church politics, ni hatari kwa kanisa, ni hatari. Sawa. Twende jambo lingine. Jambo lingine ni kutengeneza sera na taratibu zitakazofanya huyu mtu aendelee kuwepo madarakani. Ni sera, kutengeneza sera na mikakati ambayo itafanya yeye aendelee kuwepo. Anajitengenezea sera za kumpendelea. Anahakikisha anapokuwa madarakani anatengeneza sera Anatengeneza miongozo, anatengeneza katiba bali, na kwenye katiba anachomeka chomeka vitu ambavyo vitamlinda yeye kuendelea kuwepo, na hata atakapokuwa ameondoka viendelee kumlinda yeye asipate madhara. Viongozi wa dini nao wamekuwa wakifanya, wanapokuwa madarakani wanahakikisha kwamba anatengeneza policies, sera ambazo zitamguide yeye, zitamlinda aendelee kuwepo muda mrefu wa kutosha, muda mrefu wa kutosha ili asitoke, na hata kama akitoka zile sera zitamlinda. Kingine ni kutumia watu na hali zao, kutumia hali, kuwatumia watu, using people, kuwatumia watu na hali zao kama mtaji. Yes, hiyo ni mbinu ya kisiasa ya kupata madaraka, kushika madaraka na kuendeleza madaraka. Unatumia watu kama mtaji. Viongozi wa dini wanatumia sana. Wazungu wanasema taking advantage of people's lives ama taking advantage of people's environment, mambo mazingira, kwa sababu vile hali yao una take advantage, kwa sababu wewe uko juu unawakandamiza kwa pesa, unawakandamiza kwa kuwapa vitu. Basi unapowakandamiza na kuwapa vile vitu, unaendelea kuwepo madarakani. Tusifanye hivyo. Viongozi wa kisiasa wengi wamekuwa wakitumia makanisa, wametumia watu wa chini, wametumia viongozi wao wa chini kwa sababu wana njaa ya pesa ndogo ndogo, kwa sababu wana njaa ya vitendea kazi, magari, pikipiki na simu na vitu kama hivyo. Wamekuwa wakitumia hizo ya hali zao duni kuwapa vitu ili waendelee kuwakandamiza. Jambo lingine ni kutengeneza marafiki. Viongozi wa dunia wa kisiasa ili waendelee kuwepo wanatengeneza marafiki. Marafiki katika kona zote. Mtu anakuta labda anatengeneza marafiki Dar es Salaam, Mbeya, Mtwara, anatengeneza marafiki. Viongozi wa kidini nao sasa hivi wameacha kumtegemea Mungu, wanategemea marafiki ili waendelee kulinda madaraka kuwepo. Hiyo ni mbinu ya kisiasa inatakiwa uache mara moja kuitumia. That's a technical tricky ya kuendelea kuwepo madarakani. Tengeneza marafiki. Kwa anakuwa na marafiki kanda ya Ziwa, anakuwa na marafiki Dar es Salaam, Pwani, anakuwa na marafiki kote, anakuwa ametengeneza chain ya marafiki ambayo itamlinda na itamchagua, ataendelea kuwepo. Jambo lingine ni kutengeneza wasemaji. Tari sana ni kutengeneza wasemaji na wapambe. Huku kwenye siasa ya ulimwengu kunakuwa na campaign managers na supporters. Anakuwa na supporters wa sehemu fulani, supporters wa kanda fulani. Watu wa dini nao wanatengeneza sasa hivi, wachungaji, maaskofu. Hatari, hatari sana. Wanatengeneza, wanakuwa na supporters na inakuwa inaharibu kabisa ile dhana nzima ya mtu kuwa kiongozi wa imani ama dhehebu fulani, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kiongozi wa dini anapatikana kwa namna gani. Zipo njia ambazo ni za kimungu kabisa za kupata kiongozi katika dhehebu, kanisa na Ukristo. Njia nyingine ambayo inatumika na wanasiasa ama inatumika na wanasiasa wa ulimwengu ambao pia imeingia kanisani na kufanya siasa za kanisa zichafuke ni kujizungushia watu dhaifu. Acha mara moja kujizungushia watu dhaifu. Hiyo imekuwa ni mbinu mbaya kabisa ambayo viongozi wa juu wa madhehebu yetu ya hapa Tanzania ya Kikristo wamekuwa wakifanya, wanajizungushia watu dhaifu. Hiyo ni mbinu ya kisiasa. Inakuwaje? Mtawala aliyeko juu, kwa sababu anataka kuendelea kutawala kama siasa inavyosema, kuendelea kutawala, anazungusha watu dhaifu ambao hawatampinga, watu dhaifu ambao hawana uwezo mkubwa wa kufikiri, ambao wakisema wao ni yes sir, yes sir, ndio bwana, ndio baba, ambao hawezi kumchallenge. Hiyo ni moja ya tekniki ya kisiasa ambayo wanatumia wanasiasa. Kwa hiyo kiongozi wa dini unakuta kama madarakani hana mabadiliko, hana kipya, hana jipa lolote, anakalia madaraka, lakini anaendelea kukaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu amejizungushia watu dhaifu. Technical issue ambayo imeingia pia kwa maaskofu wetu, wanajizungushia watu dhaifu, wale watu ambao ni wazuri, watu wenye changamoto, watu wenye uwezo wa kufikiri, wanaleta changamoto, anawatoa, hawataki kwa sababu watamchallenge. Hicho ni kitu kibaya sana. Unazorotesha kazi ya Mungu, unarudisha kazi ya Mungu nyuma, haiendi mbele, unaendelea kukalia bila faida yoyote. Jambo lingine ni kujiimarisha kiuchumi. Hiyo ni mbinu ya kisiasa ambayo inatumika na wanasiasa wa dunia. Leo hii tumekuja kuona tunao maaskofu, wachungaji, mabilionea. Kwa nini? Hiyo ni mbinu ya kisiasa imeingia kanisani.
Wanajikusanyia mali, wanajikusanyia fedha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka waendelee kuwepo. Nasema kwamba katika siasa ukiwa strong kiuchumi, ukiwa imara kiuchumi, una uwezo wa kuendelea kukaa. Ndio maana tunasema siasa nini? Siasa ni mbinu na mikakati ya kupata madaraka, kukaa katika madaraka na kuendeleza madaraka na kujilinda na madaraka. Kwa hiyo wanachokifanya, wanajiimarisha kiuchumi, wanakuiba mali, wanazoa pesa za watu, za waumini ambazo wanazitoa, za washirika, sadaka na mambo mengine, wanajilimbikizia mali. Ndio maana wana pesa nyingi sana ambazo zinafanya waendelee kukaa, kwa sababu akiwa na pesa ana uwezo wa kwenda kutoa, kufanya hivi, kufanya kampeni za siri ambazo kawaida huwa hatuoni wakifanya. Jambo lingine ni kudhoofisha na kuzima, kudhoofisha na kuzima wanaoijua historia ya dhehebu lake. Ni mbinu ya kisiasa ambayo inatumika hata huko na wanasiasa wa dunia. Mwanasiasa wa dunia ambaye anataka kukaa vizuri katika madaraka, anachokifanya anaondoa wale wanaojua historia ya kile chama, anaondoa wanaojua hisia, anawaponda na wazika. Ndio wanaofanya sasa hivi viongozi wa dini, wanawaponda na kuwazima wale wanajua historia ya kanisa, wale wanaojua kiini cha kanisa, kwa sababu wanajua hawa watatoa ukweli na yeye atapoteza madaraka. Kitu hatari sana. Hiyo mbinu inatumika ni mbaya, itakiwa iachwe mara moja ili kanisa letu la Tanzania liweze kusonga mbele na siasa itoke kanisani na vitu kama hivyo. Kitu kingine, kujizungushia wapelelezi na watafiti. Watu wameacha kumwangalia Roho Mtakatifu sasa hivi, wameacha kabisa kwamba yeye Roho Mtakatifu aende huko. Ambayo inatumiwa na wanasiasa wa ulimwengu ni kwa viongozi kujizungushia wapelelezi na watafiti. Hiyo ni mbinu ya kisiasa ya kuendelea kupata madaraka, kuyalinda madaraka na kuendeleza madaraka. Pia viongozi wetu wa dini wamekuwa wakifanya hivyo na kufanya siasa, mbinu za kisiasa za ulimwengu ziingie kanisani. Nao wanakuwa na wapelelezi, wanakuwa na watafiti. Wameacha kumtegemea Roho Mtakatifu aende akae na watu, awashawishi watu na watu awajue kwamba yeye amekubalika ama anaendelea kuwa madarakani. Anatumia watu badala ya Roho Mtakatifu. Wana wapelelezi wao, wana watafiti wao. Sababu bwana, hebu watu wa eneo fulani vipi? Wananipenda, wananichagua. Wanafanya hivyo sasa hivi. Kwa wakishajua hivyo, wanajua afanye mbinu gani ili aweze kupata uongozi. Ni kitu kibaya sana. Usiwe na watafiti, usiwe na wapelelezi. Wewe ni kiongozi ulichaguliwa na Mungu. Kaa katika nafasi yako, mtegemee Roho Mtakatifu. Jambo lingine ni matumizi ya barua nyeusi. Matumizi ya barua nyeusi. Kiingereza wanasema blackmailing technique. Blackmailing technique. Hii ni mbinu inayotumiwa na wanasiasa. Blackmailing ni nini? Blackmailing ni taarifa ambazo mimi nakuwa nazo kukuhusu wewe. Taarifa pengine ni mbaya ama taarifa ambazo zinastua, ambazo watu wengine hawajui wote, najua mimi tu. Kwa hiyo zile ni habari za siri ninazokuwa nazo mimi kwa ajili ya kuzitumia kukuchafua wewe. Ndivyo wanavyofanya viongozi wa dini kwa sasa hivi. Nao wanaingia kublackmailiana. Mtu ana taarifa za mtu fulani anasema, anamrushia kama ni video kama nini, nitakuchafua, nitakuharibu. Hii mbinu ni ya kisiasa ambayo pia imeingia kanisani. Watu wana blackmail za watu, blackmail za askofu huyu ana blackmail ya askofu huyu, ama mchungaji huyu ana blackmail ya mchungaji fulani. Wanatishiana kwamba ukifanya hivi nitakutishia, nitakufanyia hivi, nitakulipua, nitakusema kwamba labda pengine ulifanya kitu hiki kibaya, ulikuiba pesa, ama ulifanya hivi na vitu kama hivyo. Ache kufanya hivyo. Hizo ni siasa ambazo zinaingia kanisani. Mbaya sana. Jambo lingine ni vitisho na hila. Vitisho na hila. Hizo ni mbinu za kisiasa. Hila ni mambo ya siri sana yenye kulenga kumharibu mtu, kumvuruga na kumpoteza katika mwelekeo fulani. Kwa viongozi wa dini nao wamekuwa wakitumia hila na vitisho. Kuna habari moja nilikuwa nikizungumza wakati naandaa hili somo na mmoja wa askofu wa kanisa moja hapa Dar es Salaam. Alikuwa akiniambia yeye kabla ya uchaguzi, siku tatu kabla ya uchaguzi alitekwa, alikamatwa. Unaweza ukaona ni kwa jinsi gani siasa imeingia kanisani. Nao wanatekana. Nao wanatekana. Akatekwa, nazungumzia vitisho na hila, akatekwa, akaambiwa bwana, kwenye uchaguzi wa kesho kutwa tunakuomba usisubutu kuruka kukanyaga mguu. Subutu kuwepo. Yeye alijibu jibu moja tu. Akasema kwa kuwa Bwana amenituma kwa kanisa lake, kwa kuwa Bwana amenituma kwa kanisa lake, nitakwenda. Na nyinyi mnachotaka kukifanya kifanyeni, timizeni lengo lile la kuniteka. Wale watu kwa hofu kubwa na ujasiri aliokuwa nao yule askofu wakamwachia. Siku ya tatu, siku ya mwisho wa uchaguzi, akatokea kwenye kificho kuelekea kwenye jumba la uchaguzi na akachaguliwa akashinda.
Unakuta mbinu pia za kisiasa za kidunia zimeingia kanisani. Ndio maana nikasema tujifunze technique ambazo sasa hivi wachungaji wanazitumia ili kuendelea kupata madaraka, kuwepo madarakani na kuendelea kuwepo. Ni mbaya sana kuingiza mbinu za tekniki za kidunia kanisani, ni hatari. Jambo la mwisho, yako mengi, lakini kwa clip hii niishie hapa. Jambo la mwisho ni utengenezaji wa mfumo, system. Utengenezaji wa system. System ni nini? System wanasema wazungu is a set of interrelated parts working together to accomplish a certain task. A set of interrelated parts that work together to accomplish a certain task. Kwa watumishi wa Mungu nao wameanza kujitengenezea system. System ni wigo, ni mfumo. Kwa mfano nitakupa mfano mmoja. Gari lina mfumo wake ili iweze kutembea. Na ili mfumo ufanye kazi lazima vitu vifanane. Yes, lazima vitu vifanane. Kwa wao nao siku hizi wanakuwa na mfumo ambao mtu mwingine hawezi kuingia. Kwa mfano, huwezi kuchukua injini ya pikipiki ukaweka kwenye injini ya gari, gari haitawaka, haitaenda. Ndipo wanaofanya siku hizi. Anatengeneza watu wake wa karibu, watu, ule ndio mfumo. Watu wanaofahamiana, wanaojuana, pengine ni ukoo, pengine ni familia, marafiki na ndugu, wanakuwa wao ni sehemu ya lile kanisa. Hawaruhusu parts nyingine ingie. Hatari sana. Na unakuta katika duniani unakuta viongozi ni wale wale wa kwenye ile system, kwa sababu system huwa inajilinda, system huwa inajiendesha ikiwa imefanana. Akitokea mtu mwingine tofauti, system haifanyi kazi. Ukichukua maji ukaweka kwenye engine ya gari, gari litawaka kwa sababu kumeingia kitu cha tofauti, sio petroli ama diesel. Ndio inafanyika. Kwa wao nao wanatengeneza mfumo kama system yao ya watu wanaoelewana, ndugu labda kabila moja wanaoelewana, ni system yao, mfumo wao. Mtu mwingine haruhusiwi kuingia. Hata duniani mifumo hiyo ipo, tunaiona. Unakuta watu ni wale wale, viongozi ni wale wale, ni wale wale, kwa sababu ni system. Mtu mwingine anataka kuingia inaonekana ni mvamizi. Hapana, uongozi wa kanisa haupaswi kuwa kwenye mifumo na system ya watu fulani. Hata mtu mwingine pia anaweza kaingia kama amechaguliwa na Mungu na Mungu amhitaji. Nimalizie kwa kusema hivi. Mungu ana njia nyingi za kupata watu, kwa hiyo kupata madaraka, kushika madaraka na kuendeleza madaraka. Njia hiyo ni kuchaguliwa na Mungu mwenyewe. Utakwenda kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16:12. Biblia inasema ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Kwa kiongozi wa kanisa anatoka kwa moyo wa Mungu, kwa Mungu mwenyewe. Akiongoza watu, watu wanachagua kulingana na Mungu alivyotaka. Lakini pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:26, kiongozi wa dini pia anachaguliwa kwa kura, lakini kura hizi zina utaratibu, utaratibu wa kimungu wa Roho Mtakatifu, sio utaratibu wa mbinu za kisiasa. Tunaambiwa katika Matendo, wakapiga kura, kura ikamwangukia Mathia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Sawa. Lakini Matendo 6:1-7 mpaka 5 anasema watu waliochagua, watu waliojaa Roho, walichaguliwa kushika nafasi mbalimbali wakati wa kanisa la mwanzo kabisa la Matendo ya Mitume. Walichaguliwa kwa Roho Mtakatifu. Leo hii tumemwacha Roho Mtakatifu. Hatuchagui tena watu kwa Roho Mtakatifu. Hatumsikilizi Mungu amefanya nini, lakini tuna mikakati kama wanaotumia watu wa siasa. Tuna strategies, tuna mbinu za kushinda kura ili tuendelee kuwa maaskofu, tuendelee kuwa waangalizi, tuendelee kuwa labda mitume na manabii katika makanisa yetu, madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Ni mbaya na ni kitu hatari sana. Siasa isiingie kanisani. Epuka. Na sisi Wakristo tuombe viongozi wetu tunaowapata wasikae pale juu wakiwa wamechaguliwa kwa mbinu za kisiasa za dunia. Ni mbaya. Kanisa linapoteza Roho Mtakatifu, kanisa linakuwa linaongozwa na mtu ambaye amechaguliwa kwa mbinu, njama na hila, na hatuoni maendeleo yoyote. Tunaona siku miaka inakwenda, kanisa liko pale pale, Wakristo wako pale pale, Roho Mtakatifu hakuna, nguvu za Mungu hakuna. Hiyo ndio church politics. Epuka. Wakati mwingine tutajifunza madhara ya kuingiza siasa kanisani na viongozi wetu. Asante sana na Mungu akubariki. Fuatana nami wakati mwingine. Asante.